We are dynamic. Culture is dynamic. Society is dynamic. Kila kitu kinabadilika. Wakati wa Kristo ulikuwa tofauti na wakati wa sasa. Mila na desturi ya wakati ule ilikuwa tofauti na sasa. Watu walioishi nyakati zile walikuwa tofauti na sisi. Vitu vimebadilika. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu yuaja katika maisha ya mwanadamu, maisha ya jamii, ndani mwa mila na desturi zetu, ili kutufunza mapya, namna ya kuishi imani wakati huu, namna ya kuishi Ukristo wakati huu, namna kanisa la Kristo linavyoenda mbele katika mazingira ya wakati huu. Hatuwezi tukaelewa vizuri pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Zamani ilituchukua pengine miaka kusafiri kufika mahala. Wakati huu safari mrefu zaidi ni karibu masaa 24, safari iliyo mrefu, watu wanaenda wakafika. Kristo anaishi aje ndani mwa mazingira hayo? Ujumbe wa Kristo unaenda namna gani? Saizi tuko na vitu vingi. Screens zetu wakati huu zinaonekana Amerika, zinaonekana Australia, zinaonekana Europa, zinaonekana Asia na sehemu zingine zote. Je, sisi kama Wakristo tunaishi aje kwa mazingira haya, na Kristo tunamweneza aje katika mazingira haya? Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na ndiyo maana akasema atakuja kuwakumbusheni, lakini pia kuwafunza mengine mapya, namna ya kuishi imani, namna ya kushuhudia, namna ya kuishi Ukristo wakati huu. Katika somo la kwanza tumesikia makabila mbalimbali wakikutana na kila mtu anamwelewa mwingine kwa kabila yake. Kristo na huyu Roho Mtakatifu ni nguvu inayounganisha ulimwengu mzima, kwamba tunaweza kuelewana licha ya tofauti za mila, kabila, rangi na mazingira tunamoishi. Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukienda Australia, Mkatoliki ni yule yule. Ukienda Amerika, Mkatoliki ni yule yule. Ukienda China, licha ya kupinga kanisa, Ukristo ni ule ule. Na hata ukienda nchi ambayo uelewi kabila, unafuata liturujia, kwa sababu Ukristo ni huo huo. Roho Mtakatifu ametuunganisha sisi zote. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu ni nguvu ya umoja wa kanisa. Popote tulipo, sisi ni Wakristo, tunaelewana. Roho huyu anakuja kwa maisha yako, kwa maisha yangu, kutuangazia ili tuwe na ufahamu mwema kuhusu mafundisho ya kanisa, mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Anakuja kutuleta pamoja tuweze kuwa na uangavu katika mafundisho na maisha ya kanisa. Na Roho huyu anatoka kwa Kristu. Tunaambiwa aliwakuta wakiwa pamoja akawapulizia. Kwa lugha ya Kiebrania wanaitwa roho rua. Rua maana yake ni hewa. Aliwapulizia, na hewa kibibilia ni nguvu ya Mungu. Maisha yetu yapo kwa sababu ya hewa iliyowekwa ndani mwetu, nguvu ya Roho Mtakatifu. So hewa hiyo ya kiroho inatoka kwa Kristu, na lengo lake kubwa ni ule umoja wa kanisa, kuleta amani. Leo amesema amani iwe nanyi mara mbili. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni hilo tunda la amani tunayopata. Katika mapaji ya Roho Mtakatifu kuna vitu vya kila siku ambavyo vinapatikana ndani mwa kila Mkristu. Unatarajia ukisema mimi ni Mkristu, mimi ni Mkatoliki, Mtu anaangalia nini ndani mwako, anaangalia nini ndani mwangu. Kuna vitu ambavyo lazima vijitokeze, vionekane katika maisha yako na maisha yangu. So tunasema the ordinary gifts of the Holy Spirit. Mara nyingi ordinary gifts are manifested in our service. Katika matendo yetu wanasema huduma. Huduma mahala popote ulipo, ukiwa mama wa nyumbani, tunda la umama linaonekana. Ukiwa jikoni ukipiga, tunda la upishi linaonekana. Ukiwa baba wa familia, tunda la ubaba linaonekana vile baba alivyo. Ukiwa mwalimu, tunda la ualimu linaonekana. Ukiwa mkulima, tunda la ukulima linaonekana. Linaonekania wapi? Mkulima mzuri, unaangalia shamba lake, unaangalia mifugo wake, unaangalia kuku wake, unaangalia vitu vingi. Kuna mkulima wa ng'ombe ana breed ng'ombe, na akikuuzia ng'ombe mara nyingi anauza ndama, anakuuzia kwa condition moja: vile umeiona ndivyo vile nataka uilee ikiwa kwako. Na ukweli ni kwamba akipita siku moja kwako na aione imedhoofika, anakurudishia pesa, anairudisha. Anasikia uchungu kuona kwamba hujamlisha, hujamlea kama vile inavyotaka. Mkulima mzuri anasikia wivu mahindi yasipofanya vizuri, sio wivu, anasikia uchungu mahindi yake yasipofanya vizuri, anaweka nguvu, anaweka moyo katika kazi yake. Wakati mwingine hata sisi tunafeli. Mwalimu mzuri pia anaweka nguvu, na tunda la furaha yake ni kuona watoto wake wamefaulu, anafurahi. Sijaona walimu wengi, lakini nimeona wachache wakilia matokeo yakiwa mabaya. Analia, analia ukaona machozi, matokeo yakiwa mabaya. Si wengi. So that spirit, ordinary spirit, inaonekana kwa vitu vyenye unafanya, inaonekana kwa vitu ninavyofanya. Whichever profession, whichever activity ambayo wewe umo ndani mwake. Na ndiyo maana ukisoma barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 12, 13, 14 inazungumzia Roho Mtakatifu, na tumeisikia katika somo la pili kwamba vipaji ni vingi, lakini Roho ni yule yule. So matunda ya Roho katika ushuhuda wetu tunayaona. Ukisoma Wagalatia 5 tunaambiwa matunda ya Roho Mtakatifu ni yapi? Utayaona mahala ambapo uwepo wa Roho Mtakatifu upo. Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema na uaminifu na ungwana katika maisha ya kila mtu. Vitu hivi utaviona kila wakati, the fruits of the Holy Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. Haya ni matunda. Na leo katika siku ya Pentecost tunaombwa tuishi the fruits of the Holy Spirit, kwamba niwe na upendo, niwe na furaha, niwe na amani, niwe na uvumilivu, niwe na wema, uaminifu, niwe na ungwana, nijifahamu namna vile ninavyoishi. So ukiona haya ndani mwako, unajua umejawa na Roho Mtakatifu. Tuombe neema katika ibada hii ili tujaliwe wewe na mimi kuviishi vipaji vya Roho Mtakatifu katika huduma na kuhudumia wale wengine. Kuna watu wanapenda kutembelea wagonjwa, anawajua asiwajue, That is the mission of the Holy Spirit, or resulting an effect. Utaona mtu ameenda hospitali, amekaa huko masaa 2, masaa 3, akiona wagonjwa na kuwatia moyo. Is a fruit of the Holy Spirit. Kuna mtu anapenda kukaa na wazee. Hapa kwetu nyumba za wazee ni chache katika nchi ya Kenya. Sehemu zingine ni nyingi, na watu wanaenda kukaa na wazee, kuwalisha, kuwasafisha na kukaa nao, kuwatia moyo kwamba wangali watu wa maana katika jamii. Wale ambao ni wanyonge, wale walio maskini, wale wajane, mayatima, wale ambao ni addicts, hata wako kwa familia zetu. Addiction ni ya vitu vingi sana. Mara nyingi tunajua madawa, ulevi, lakini ukizungumzia addiction, kuna addiction nyingi sana. Watu ambao kwa jamii tunawapuuza, tunawafukuza. Roho Mtakatifu wapa wengine nguvu ya kuweza kuwahudumia. Roho huyu anatuelekeza kwenye hata uongozi mwema. Is a fruit, a good leader. Utamuona mtu ambaye anaweza kuunganisha watu, mtu ambaye anaweza kuwaongoza, mtu ambaye anaweza kuwaelekeza. Na ndiyo maana Nabii Isaya akatuambia mapaji ya Roho Mtakatifu ni yapi katika maisha. Unayaona kwa watu, unajiona wewe mwenyewe wakati mmoja au mwingine. Na Isaya akasema hekima, wisdom, ufahamu, understanding, uelekezi, counsel, kwamba ni mapaji ya Roho Mtakatifu. Hekima, knowledge, piety, na heshima, ama wanasema uoga wa Mwenyezi Mungu, the fear of the Lord. Hivi vitu vinatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na lengo kubwa ni kwamba kuwe na umoja, lakini pia kanisa na jamii ikue kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani mwetu. So we embrace the gifts that we have, vile ambavyo Mungu ametupa. Kuna watu wazuri ndani mwa kanisa, utaona wema wao kwa kanisa, wema wao kwa watu wengine. Kuna madaktari wengi wazuri ambao wamejitolea kwa ajili ya wagonjwa. Anaitwa asubuhi, anaitwa jioni, anaitwa usiku, anaitwa yeye anaenda na anamjali kila mgonjwa. Nurses, msipunge tu sindano mpaka damu inatoka. Mtu anaogopa kukonjeka, hataki hata kwenda hospitali tena. Mnakuwa na lugha mzuri ambayo unaongelesha mtu. Tukifanya biashara kwako na lugha kazuri, mtu akija kununua hajakuja kuomba, mkaribishe vizuri, ana pesa zake mfukoni. Wakati mwingine utaenda sokoni hata urudi bila kununua, vile tu ulikaribishwa na unarudi, ama unaenda kwa mtu mwingine. Tukuweko waangwana, tuwe viongozi wazuri, tuwe akina baba wazuri, tuwe akina mama wazuri, tutumie vipaji ambavyo tumepewa hata kisayansi. Wakati mwingine mtu akiona kitu, tulikuwa wanafunzi wa filosofia na tulikuwa na kitabu kimoja tu katika somo fulani. So ukienda mbele ya wengine alafu umalishe, unaficha, unaitoa mahali ambapo huwa kila wakati, ili ukirudi wewe tu, wewe tu. Wakati mwingine tuko hivyo katika maisha yetu na shughuli zetu, hatutaki wengine wakue, wafaidike, watajirike. Huyo ni roho mbaya. Mwisho wa Kristo, Roho wa Mwenyezi Mungu tumeambiwa ni roho wa amani, ni roho wa umoja, sio roho wa kupiganisha. It's not a spirit of conflict, a spirit of confusion. A confusion kwa mambo ya imani. Sasa utaona tunazalisha sala zetu, tunazalisha mitazamo yetu, tunazalisha nini? A confused spirit is not a spirit from God. Wetu ni roho wa ukweli. A spirit of conflict. Wanataka kukonganisha ndani mwa jumuiya, kukonganisha katika familia, kukonganisha katika kanisa, kukonganisha katika jamii.
Alafu unasema ni mimi nimeelekezwa na Mungu. That is not a spirit from God. Hiyo ni ya pepo na huenda ikawa ni yako wewe mwenyewe. So kuna nguvu inafanya kazi ndani mwa watu. Kuna watu watasali vizuri, kuna watu wengine wataona, wengine miujiza inaweza kufanyika kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia usilazimishe, usilazimishe, kwa sababu tumeona vitu vingi vikilazimishwa, that is not a spirit from God. A spirit from God ni yule anayeliunganisha kanisa, analiweka mahala pamoja kila wakati, likaishi kwa amani na jamii ikaishi kwa amani. Tuombe nguvu ya huyu Roho Mtakatifu akae ndani mwetu. Wewe ukisali ukaanguka, hiyo ni sawasawa. Chunga usikuonge kichwa chini kikapasuka, kwa sababu Roho amekuelekeza kwamba mimi nikisali huanguka. Ukianguka pia si mbaya, hiyo sala inasikika. Hii. Wewe usilazimishe watu waanguke ati kwa sababu nilikuwa naomba mpaka akaanguka. Hapana, usisukume. Msukume aanguke. Waje mwenyewe aanguke, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi ndani mwake. Usichanganye mgonjwa wa miwani umwambie tupa na agongwe na gari. Huyo si Roho wa Mwenyezi Mungu. Usimnyang'anye mtu miguu yake ambayo daktari amesema na Mungu akasema nimekupa nafasi ya pili, we tembea na gari hilo, alafu mwambie tupa asifike nyumbani kwake. Huyo si Roho Mtakatifu. Usiende ukadanganya mtu kwamba kesho, kesho kutwa unapata mtoto, muombee. Lakini usidanganye hali ambayo daktari amesema ni tofauti na vile wewe unawaza. Usiambie mtu wa sukari, mtu wa presha ati tupa hizo dawa, na hiyo ndiyo spiriti yake ambayo so tuwe na roho wa ukweli anayeishi ndani mwetu. Mungu ni mwema.